Juma Lokole watu wamshambulia na ameonekana kuponzwa na majibu yake ambayo jana aliweza kujibu moja kati ya kituo cha habari alipokuwa akifanyiwa interview kuhusiana na swali ambalo aliulizwa kwamba ni kweli kabisa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz wameachana au rahasha, au sio? Juma Lokole kitu ambacho alikijibu ni kwamba bado tu anasubiria tamko la bosi, lakini inavyoonekana ni kwamba wawili hawa hawapo tena pamoja. Juma Lokole ni moja kati ya mdaku au mbea ambaye anaaminika sana huko kwenye ukurasa wa Instagram. Vile vile Juma Lokole ni moja kati ya mtangazaji wa Wasafi Media. At the same time Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na familia ya Mama Diamond Platnumz. Ni rafiki mkubwa wa Esma Platnumz, vile vile ni rafiki mkubwa wa Mama Dangote. Kwa hiyo anajua vitu vingi sana, ndio maana jana aliulizwa hilo swali kwamba vipi bwana, unaweza ukaongea chochote kuhusiana na hili penzi kuvunjika la Diamond Platnumz ambaye ni bosi wako pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kitu ambacho alikijibu ni kwamba yeye binafsi anasubiria tu tamko kutoka kwa bosi, kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini pia akaongezea kwamba Tanasha kitu ambacho alikosea, kitu ambacho Juma Lokole anamuona Tanasha kama tahila ni kwamba Tanasha bwana, yeye kipindi anaingia kwa Diamond Platnumz alijiachia sana. Yaani ndani tu ya siku mbili tatu akashika mimba na kuzaa na nini, au sio? Akasema kwamba akasahau kujitengeneza mwenyewe. Anasema right, kama angekuwa ni mwanamke akienda kwa mwanaume ambaye kidogo design kama ana pesa, anaacha kwanza familia yake na kula vizuri, anaitengenezea maisha safi, anahakikisha kwamba miradi tofauti tofauti, biashara mbalimbali anazifungua na nini, au sio? Lakini wanawake wengi ambao wanaenda kwa Diamond Platnumz au kwa watu ambao wana pesa wanasahau hilo, yani wanakalia tu kula burudani, starehe za maisha na nini na nini, sawa eh? Sasa hayo majibu ambayo jana Juma Lokole ameweza kuyaongea, kwanza watu wameshangaa. Lini Juma Lokole kawa mshauri? Si unajua tena watu wanaamini kwamba mbea hawezi kuwa mshauri, au sio? Lakini Juma Lokole anasema kwamba Tanasha alijichanganya, alikurupuka, yani hawendagi hivyo, siku mbili tatu umeshabeba mimba na kuzaa na kujikabidhi kila kitu na kuacha kazi na nini na nini. Unakuta ni kitu ambacho of course watu wengi sana wanaonekana kumlaumu Tanasha, au sio? Kwa hiyo Juma Lokole naye akaamua kupitishia maneno yake mle ndani bwana, ambayo yale maneno yamemponza. Sasa hiyo interview imeweza kupostiwa kwenye moja kati ya page ya udaku. Ye mwenyewe ana page ya udaku, lakini hiyo interview ya kwake imepostiwa pengine bwana, au sio? Si unajua tena page za udaku zipo kubwa nyingi tu kuliko hata yake. Sasa mwenye hii page akaandika kwamba, yani akaweka hiyo interview ambapo anajibu hayo maswali kwamba Tanasha Donna Oketch alikurupuka na nini sijui na vitu vingi sana. Akaandika kwamba walivyokuwa wanampokea kwa mbwembwe siku ile anatambulishwa, leo wamemgeuka wanamchamba namna hii. Tanasha ana eti Tanasha punguani dunia hii jamani, njooni muone huku. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao walimpokea Tanasha kwa mbwembwe siku ile anatambulishwa, leo wamemgeuka wanamchamba namna hii hadharani. Anasema kwamba eti Tanasha punguani jamani, dunia hii acha kabisa. Unaona eh? Huyu ni mwenye peji ambayo design kama aliambatanisha huu ujumbe, au sio, baada ya ile interview. Sasa comment za watu ni nyingi sana ambazo zinaonekana kumshambulia bwana Juma Lokole kwa kitu ambacho amekifanya au kwa majibu yake hayo ambayo alikuwa anayatoa ya kwamba Tanasha Donna Oketch alikurupuka na nini na vitu kama vile, au sio? Wa kwanza hapa anasema kwamba mimi binafsi nasubiria maneno ya Aristote.
Aristote. Eh? Simba kapata saizi yake, kachoka kutapeliwa na wa mjini, mara wameweka taarabu, mara wengine wameposti sijui maua ya meusi. Kilomita chache kabisa, mna majungu. Wananzengo jaribu kusaminisha. Bosi Simba. Toka chini mzoa vikao. Lazima mchuchume, lazima mkojo wa wabani sasa hivi. Saminish. Eh? Kitu kimesimama hicho. Mwanaume kakamilika hana kitambi.
Anasemaga toka chini, komesha, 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 waoneshe, waoneshe mama, wewe ndo mwamba, sijui. So unajua maneno fulani vya Aristote ambayo waga anayeongea sana. Ni moja kati ya wapambe wakubwa wa Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz alipo au WCB lipo, basi Aristote huwezi kumwacha. Ni moja kati ya marafiki wakubwa wa Diamond Platnumz, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba binafsi mimi nasubiria maneno ya Aristote. Alafu akaendelea kwa kusema kwamba Diamond ye, hebu Njoo na Burundi bwana, ubadilishe raza kidogo tupate katoto ka Kirundi au ka Kirwanda, au sio? Maana hapa anasema kwamba Diamond Platnumz bwana afanye hima aende Rwanda au Burundi, apatikane mtoto wa Kirwanda au wa Kirundi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma kakopi maneno ya Mange Kimambi leo, au sio? Maana Mange Kimambi alisema kwamba wanawake wanajichanganya wenyewe wanapoingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, yani wana expect vitu vikubwa kuvipata kutoka kwa Mondi, na Mondi bwana unakuta muda mwingine alikuwa hajajiandaa kisaikolojia kihivyo, au sio? Kwa hiyo unakuta wanachemka, ndo hivyo wanabaki kulaumu kwenye mitandao ya kijamii na nini, lakini unakuta muda mwingine waliataka wenyewe, wiki mbili tatu anashika ujauzito. Sasa yale maneno ndo ambayo Juma Lokole aliyarudia, na Juma Lokole pamoja na Mange Kimambi waga wana ugomvi. Watu wakaanza kusema kwamba leo Juma Lokole kakopi maneno ya Mange. Jua tena wambea wawili ambao hawapatani hawawezi hata kukopiana maneno, au sio? Kuna huyo hapa mwingine akasema kwamba siwalaumu hata mtu mmoja wa WCB, huyo Tanasha mwenyewe jeuli yake ndo limponza, mwana kuyafind mwana kuyageti. Anasema kwamba yeye alaumu mtu mmoja hata mtu mmoja kutoka katika record label ya WCB, bali Tanasha Donna Oketch mwenyewe ndo jeuli yake ilimponza. Anasema mwana kuyatafuta mwana kuyapata. Sasa hapa amesema kwamba mwana kuyafind mwana kuyageti. Kuna mwingine akasema kwamba huyu naye anaongea kwa kuzodoa, anatamani aachiwe domo awe huru kweli kweli. So unajua tena unapokuwa unaongea lazima kama uko mwanafamilia wa WCB lazima unakuwa unafupisha maneno. Sasa huyu hapa anasema kwamba huyu naye anaongea kwa kuzodoa zodoa, yani hapo anatamani awe huru, aachiwe domo aboboje, aongee, au sio? Lakini sasa hivi kwa vile bosi hajatamka, manake anaongea kwa kujificha ficha, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kama kweli mbingu ipo, watakaoenda ni watoto wadogo na matahila peke yake, lakini wenye akili timamu tutapasikia tu. Anasema kwamba kama kweli mbingu ipo, kama ni kweli mbingu ipo, basi watakaoenda ni watoto wadogo na matahila, lakini watu wenye akili timamu mtapasikia tu. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond Platnumz ipo siku atalala na jini akome, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba wacha achambwe hadi achambike, walikuwa wanamwambia, anasema tunaona gere, au sio? Ya watu wanasema kwamba mwache Tanasha Donna Oketch achambwe mpaka achambike, kwa sababu watu walikuwa wanamwambia, yeye anasema wanaona gere. Kuna mwingine akasema kwamba leo jamaa kaongea pointi. Kuna mwingine akasema kwamba kwa harafu wanaume ni rahisi sana kusahau wema wa mwanamke aliofanyiwa, yeye anajiona peke yake, au sio? Kwamba wanaume wengi wanasahau sana mapema wema wa wanawake zao ambao walifanyiwa kipindi wapo katika mahusiano, yani wanaume wengi wanajionaga wao peke yao. Kuna mwingine akasema kwamba Juma leo kaongea ukweli mtupu, yani hapo halaumiwi mtu hata mmoja. Wasichana hawa ndo akili zao mbovu, wanakimbia kwa Diamond Platnumz wakitarajia matukio makubwa na maisha mazuri, lakini mwisho wa siku wanaishiwa kuchinjwa na kutupwa baharini, au sio? Kwamba wanawake ndo waga wanajichanganya wenyewe, wanakimbilia kwa Diamond Platnumz wakitarajia vitu vikubwa vya msingi vya maana, alafu wanasahau kwamba Diamond Platnumz bwana hakujiandaa kisaikolojia kihivyo. Kuna mwingine akasema kwamba yani huyu kaka Mungu anamuona. Kuna mwingine akasema kwamba mji mkubwa huyu, anasema mji mkubwa huu, yani huyu naye leo kawa mshauri. Kuna mwingine akasema kwamba azidishe dozi tu. Kuna mwingine akasema kwamba Lokole huendi mbinguni. Kuna mwingine akasema kwamba ila akasema ukweli mtupu japo unauma, au sio? Ya kwamba Juma Lokole kaongea ukweli mtupu japo kuna watu utawauma. Of course comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitiririsha hapa chini, na mimi nimeamua kupita nazo hizo baadhi, alafu nije nikusanue katika channel yetu pendwa 2gether Online. Wecha msingi usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Together, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.